Staili yangu mimi na staili ya Nugaz ni vitu viwili tofauti. Mimi nina staili yangu ambayo ndio maana nikakwambiaje, mimi sinajua mashabiki wanataka nini. Yaani mimi nakaa nafanya research yangu kwa sababu nimeenda shule kukaa miaka 3 chuo kikuu cha Dodoma si mchezo.
Sio kwamba umewaroga mashabiki.
Ah, wewe nani basi kila mtu aroge kama anaweza. Kama mtu unaamini kuna uchawi na unaweza kuroga, kwa nini usiroge? Sio kuroga.
Kuna yule I love you Yanga amekuja kufunika nyota yako.
Hakuna mtu, ngoja nikwambie, hao wote unaona wanaojua wanaongea wote, mimi ndo role model wao na wanaongea, lakini mimi ndo nakaa nao, tunapanga mashambulizi wote. Na no, nawapa muongozo.
Kwamba wewe ndio unawapangia cha kufanya.
Unajua kuwekewa mic hivi na kuongea, unaweza kuongea kitu cha ajabu. Unaona yule jamaa yetu mmoja aliongea kuhusu utopolo si nini? Unaona? Ndio hiyo tunasema sio ukiwekewa tu mic unaongea. Unaweza kuongea jambo likaja kuwatesa watu wengine.
Yule shambani sasa.
Ah, sio kumbe tumembani, tumemwambia unapowekewa mic usiongee misemo ambayo inakuja kuganda kwa muda mrefu, misimu si tunaita. Unaongea neno ambalo sisi Yanga wanatutania, wanatuita vyura, na sisi Simba tunawaita mikia. Jeli akaja akawaongeza wa matopeni sijui, umenielewa? Sasa yale ni majina ambayo yanapatikana kwa nadra. Kwa hiyo ukiwazalishia jina unakuja kututesa sisi ambao tunashindana nao.
Kwa jina la Utopolo kwa kifupi linaitesa.
Sio linaitesa, yani sisi hatulipendi. Kwanza sielewi maana yake nini. Mimi binafsi silipendi na nishaambia sasa hivi bana, mama majina hayo ya ajabu ajabu si hatutaki. Si hatutaki majina yenu haya ajabu ajabu. Kama majina watungie Simba, sio unaitungia klabu yako ya Yanga, kesho tena unaenda unaishangilia. Kwa hiyo tumeambia hivyo. Kwa hiyo nikwambie kwamba kuna namna ya uwasilishaji wa taarifa zako ndo watu wanavyopokea. Labda staili yangu mimi wanaipenda. Umenielewa? Alafu mimi ni true color ya Yanga. Yaani ukiniona unajua kabisa hii ni Yanga. Navaa jezi muda wote, naenda uwanjani watu wananiona, nikiongea wanaona kabisa naongea facts na watetea. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima watu wanipende. Ni nyota tu, lakini sio kwamba eti nina fikra. Huwezi ukampindua mtu. Yanga ni klabu ambayo inaendeshwa kwa utaratibu. Huwezi mambo ya kupinduana hakuna pale. Kwa hiyo huwezi ukawa na fikra ya kumpindua mtu, isipokuwa tu ni kwamba yeye anakubali kazi yangu na mimi nakubali kazi yake na tunawasiliana sana. Umeelewa? Ila wao tu mimi nawakumbusha ni kwamba kuna vitu vingi vya kufanya pale. Yaani bado wanatakiwa waguse. Yaani waguse, kuna vitu mimi naviona, sijui labda wao hawavioni, lakini mimi naviona ni kuna vitu vingi sana ni ukivipiga pap wanayanga hawachomoki, yani unakuwa umewakumbatia hivi. Fanya vitu vinavyoonekana. Mdomo kila mtu anao.